Habari Global Pioneers. Natumai nyote mko salama na wenye afya njema. Leo tutaelezea kwa undani kuhusu waraka wa white paper ya Pi Network. Je, unajua umuhimu wake katika safari ya sarafu hii ya kidijitali? Hii ni sehemu ya kwanza ya mfululizo wa maelezo muhimu kuhusu white paper ya Pi Network. Hakikisha unafuatilia kwa makini kutoka mwanzo hadi mwisho ili upate uelewa wa kina wa msingi wa Pi Network na mustakabali wake. Endelea kuwa nasi kwa mengi zaidi. Utangulizi. Kadiri dunia inavyozidi kuwa ya kidijitali, sarafu za kidijitali yani cryptocurrency ni hatua inayofuata ya asili katika mabadiliko ya fedha. Pi ni sarafu ya kwanza ya kidijitali kwa watu wa kawaida, ikiwakilisha hatua kubwa mbele katika kupitishwa kwa sarafu za kidijitali duniani kote. Misheni yetu: kujenga jukwaa la sarafu za kidijitali na mikataba ya smart iliyohifadhiwa na kuendeshwa na watu wa kila siku. Maono yetu: kujenga mfumo jumuishi zaidi wa uchumi wa moja kwa moja kati ya watu, yani peer-to-peer, na uzoefu wa mtandaoni unaoendeshwa na Pi, sarafu ya kidijitali inayotumika zaidi duniani. Sarafu za kidijitali zina umuhimu gani? Kwa sasa, miamala yetu ya kifedha ya kila siku inategemea mhusika wa tatu anayeaminika ili kuhifadhi rekodi za miamala. Kwa mfano, unapofanya muamala kupitia benki, mfumo wa benki huhifadhi rekodi na kuhakikisha kuwa muamala huo ni salama na wa kuaminika. Vivyo hivyo, Cindy anapomtumia Steve $5 kupitia PayPal, PayPal huhifadhi rekodi ya $5 zilizokatwa kutoka kwa akaunti ya Cindy na $5 zilizoingizwa kwenye akaunti ya Steve. Wadau kama benki, PayPal na wanachama wengine wa mfumo wa sasa wa kiuchumi wanacheza jukumu muhimu katika kusimamia miamala ya kifedha duniani. Hata hivyo, jukumu la wasimamizi hawa wanaoaminika lina mipaka pia. Moja, ukamataji wa thamani isiyo ya haki. Wasimamizi hawa hukusanya mabilioni ya dola katika uundaji wa utajiri. Thamani ya soko ya PayPal ni takribani dola bilioni 130, lakini hawapitishi chochote kwa wateja wao, yani watu wa kawaida walioko chini ambao pesa zao zinaendesha sehemu kubwa ya uchumi wa dunia. Watu wengi zaidi wanazidi kubaki nyuma. Mbili, benki na makampuni hutoza ada kubwa kwa kuwezesha miamala. Ada hizi mara nyingi huwaathiri zaidi watu wenye kipato chini kwa sababu hawana njia nyingi mbadala za kutuma au kupokea pesa. Tatu, udhibiti wa matumizi. Ikiwa mpatanishi aliyeaminiwa ataamua kuwa hupaswi kuhamisha pesa zako, anaweza kuweka vizuizi juu ya harakati za pesa zako. Nne, uhitaji wa ruhusa. Mpatanishi aliyeaminiwa hufanya kama mlinzi anayeweza kumzuia mtu yeyote bila sababu ya maana kuwa sehemu ya mtandao. Tano, walinzi wa faragha wanavyoweza kukosa umakini au kulazimisha kutoa taarifa zaidi za kifedha kuhusu wewe kuliko unavyotaka, hasa wakati ambapo suala la faragha linakuwa muhimu zaidi. Hii inaonyesha hatari ya kuwa na watu au mifumo inayoweza kuingilia faragha yako na kukufanya uwasilishe taarifa ambazo usingependa zisijulikane. Bitcoin, mfumo wa kielektroniki wa peer-to-peer, yani kutoka kwa mtu hadi mtu, ulianzishwa mnamo mwaka wa 2009 na mtengenezaji anayejulikana kwa jina la Satoshi Nakamoto au kundi la watu. Huu ulikuwa wakati wa kihistoria kwa uhuru wa fedha. Kwa mara ya kwanza katika historia, watu waliweza kubadilishana pesa kwa usalama bila ya kuhitaji chama cha tatu au mtu wa kuaminika kama mwakilishi. Kulipa kwa kutumia Bitcoin kulimaanisha kwamba watu kama Steve na Cindy wangeweza kulipana moja kwa moja kupitia malipo ya taasisi, vizuizi na uingiliaji wa kimatakwa. Bitcoin ilikuwa sarafu isiyo na mipaka, ikihamasisha na kuunganisha uchumi mpya wa kimataifa. Utangulizi kuhusu distributed ledgers. Distributed ledgers ni aina ya mfumo wa kuhifadhi data ambao unachangia rekodi za data kupitia mitandao ya kompyuta mbalimbali badala ya kutumia kituo kimoja. Bitcoin ilipata mafanikio haya ya kihistoria kwa kutumia rekodi inayogawanyika. Wakati mfumo wa kifedha wa sasa unategemea rekodi ya kweli inayosimamiwa na kituo kimoja, rekodi ya Bitcoin inasimamiwa na jamii iliyogawanyika ya wathibitishaji, yani validator, ambao wanaweza kufikia na kubadilisha hii ledger ya umma. Fikiria itifaki ya Bitcoin kama Google Sheet inayoshirikiwa duniani kote ambayo ina rekodi ya miamala ambayo inathibitishwa na kusimamiwa na jamii hii iliyogawanyika. Ukombozi wa Bitcoin na teknolojia ya blockchain kwa ujumla ni kwamba ingawa kumbukumbu inaendeshwa na jamii, teknolojia hii inawawezesha kufikia makubaliano kila wakati kuhusu miamala halali, kuhakikisha kwamba wadanganyifu hawawezi kurekodi miamala ya uongo au kuchukua udhibiti wa mfumo. Maendeleo haya ya kiteknolojia yanaruhusu kuondolewa kwa msimamizi wa kati bila kuathiri usalama wa kifedha wa miamala.
Faida za distributed ledgers, yani database zinazogawanyika. Mbali na kuwa na usambazaji wa taarifa, Bitcoin au sarafu za kidijitali kwa jumla zina sifa kadhaa nzuri zinazofanya fedha kuwa mahiri na salama zaidi. Hata hivyo, sarafu za kidijitali zinaweza kuwa na nguvu zaidi au dhaifu kulingana na utekelezaji wa itifaki zao. Sarafu za kidijitali huhifadhiwa kwenye pochi za kiusalama zilizo na anwani inayoweza kufikiwa hadharani na zinaunganishwa na neno siri lenye nguvu sana linaloitwa ufunguo wa kibinafsi, yani private key. Ufunguo huu wa kibinafsi hutia saini miamala kwa njia ya kiusalama na ni vigumu sana kugushi saini. Hii inatoa usalama na kutokuweza kuhushiwa. Kinyume na akaunti za benki za jadi ambazo zinaweza kuchukuliwa na mamlaka za serikali, sarafu za kidijitali zilizoko kwenye wallet yako haziwezi kuchukuliwa na mtu yeyote bila ufunguo wako wa kibinafsi, yani private key. Sarafu za kidijitali ni zisizo na upinzani kwa uchujaji kutokana na asili yao isiyo ya kati, kwa sababu yeyote anaweza kuwasilisha miamala kwa kompyuta yoyote kwenye mtandao ili ikarekodiwe na kuthibitishwa. Miamala ya sarafu za kidijitali ni isiyobadilika kwa sababu kila kizuizi cha miamala kinawakilisha uthibitisho wa kiusalama wa vizuizi vyote vya awali vilivyokuwepo kabla yake. Mara mtu akitumia pesa hawezi kuiba tena malipo yake kwako, yaani hakuna kurudi nyuma kwa muamala kwenye blockchain. Baadhi ya sarafu za kidijitali zinaweza hata kusaidia kuifanya miamala automatic. Mikataba ya smart contracts, yani mikataba janja inayojengwa juu ya sarafu hizi za kidijitali, haitegemei tu sheria kwa utekelezaji, bali hutekelezwa moja kwa moja kupitia msimbo wa wazi unaoweza kutazamwa, ambao unafanya iwe rahisi kuaminika na unaweza kuondoa wahusika wakati katika biashara nyingi, kama vile escrow kwa mali isiyohamishika. Kulinda distributed ledgers. Moja ya changamoto za kudumisha rekodi za shughuli zilizogawanyika ni usalama, haswa jinsi ya kuwa na kitabu cha rekodi za wazi na kinachoweza kubadilishwa huku ukiepuka shughuli za udanganyifu. Ili kushughulikia changamoto hii, Bitcoin ilianzisha mchakato mpya unaoitwa mining, ukitumia algorithimu ya makubaliano proof of work, ili kubaini nani anayeaminika kufanya maboresho kwenye rekodi ya miamala ya pamoja. Mining ya Bitcoin ni kama mchezo wa kiuchumi ambapo validators wanahitaji kutumia nguvu kubwa ya kompyuta na umeme kutatua matatizo ya kihesabu ili kuongeza miamala kwenye blockchain. Validator anayefaulu kutatua tatizo kwanza anaongeza block mpya na kupata zawadi ya Bitcoin. Ingawa mchakato huu ni salama sana, matumizi makubwa ya umeme na kompyuta yanahakikisha kuwa validators wanajitahidi kutoa taarifa sahihi ili kuepuka hasara kubwa.